Tuondoke Kisii, mtazamaji, tuchanganye guu hadi kwenye gatuzi la Kajiado ambapo familia moja katika eneo la Rongai, gatuzi la Kajiado, inatoa wito kwa wahisani kuwasaidia kuchangisha shilingi milioni 8 kwa ajili ya kugharamia upachikwaji wa uboho kwa mtoto wao nchini India. Dalian Mwangi mwenye umri wa miaka 7 ambaye kwa sasa amelazwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta alipatikana na ugua ugonjwa wa saratani ya damu ambayo bila shaka ni lukemia hapo mwaka jana.
Mnamo mwezi wa Oktoba mwaka jana, mambo yalibadilika kwa familia moja katika eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado, baada ya kugundua kwamba mwana wao wa umri wa miaka 7 alikuwa akiugua ugonjwa wa saratani ya damu ijulikanayo kama leukemia.
The eyes started swelling slowly and we were concerned. So we took him back to the hospital and we were advised that he needs to be admitted for further investigation.
Kufuatia awamu 28 za matibabu ya ugonjwa wa saratani alizofanyiwa Dylan katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, ugonjwa wa saratani uliibuka tena na kusababisha hospitali hiyo kumwagiza mgonjwa huo kwenda nchini India.
And everything seems to be okay at that particular time. The eyes that had popped out resided and he was able to see clearly. He was also able to hear because also the hearing was impaired at some point.
Familia hiyo imesema matibabu ya Dylan yamewagharimu pakubwa kifedha na wameshindwa kupata shilingi milioni 6 zinazohitajika kugharamia matibabu hayo na shilingi milioni 2 za kugharamia mahitaji mengine nchini humo.
We've actually even thought of disposing a small property we have so that we can channel the same money for his treatment in India.
Aidha, familia hiyo sasa inatoa wito kwa Wakenya kuwasaidia kuchangisha shilingi milioni 8.
If given a chance, I believe Dylan would recover, and also we believe he will be cured.
Unaweza kutuma mchango wako kupitia nambari ya paybill 625625. Nambari ya akaunti ni 261.